Waziri Mkuu, jambo hili la ufisadi ni jambo ambalo ni kero kwa Wakenya wote, kwamba wakati huu tunapoteza pesa nyingi. Rais mwenyewe ametamka kwamba Kenya inapoteza hadi shilingi bilioni 2 kwa siku, na inaendelea kuwa hivyo. Wakenya wamefinyika, hali ya kiuchumi imeenda chini sana, mambo ya mafuta ndio hayo ambayo yako juu, na kama vinara kutoka vyama mbalimbali, mwaka 2018 kulikuwa na ile bill bunge ya kuongeza ada ya mafuta, kwamba ile asilimia 8 ambayo iliongeza na ndio imeleta Wakenya sasa kuumia kwa sababu ya bei ya mafuta. Na nyinyi kama viongozi wa vyama mbalimbali mliwashawishi wabunge wenu ili wapitishe bili hiyo. Sasa hivi bili imewakabili Wakenya kabisa. Sijui bado mnasimama na hiyo azimio, kwa sababu wabunge wengi walisema walisukumwa kuupitisha. Wakenya wanaumia. Wewe kama kiongozi wa nchi hii ambaye umejulikana kupigania Wakenya kwa muda mwingi, Wakenya inakaa kidogo wamebaki peke yao baada ya salamu yako na rais kwamba usemi umekuwa mchache kupitia kwa upande huu mwingine, sijui waweza kusemaje?
Rafiki zangu, wacha niseme ati ufisadi ni adui mkubwa ya Wakenya. Ufisadi inaathiri maendeleo katika taifa letu. Hakuna katika ulimwengu niseme, hakuna nchi ambayo hakuna ufisadi. Lakini tofauti ni yale hatua ambayo inachukuliwa dhidi ya wale ambayo wamepatikana kama wamehusika na ufisadi. Hiyo ndio inaleta tofauti, na vile vile kiasi ya ufisadi. Maanake ikiwa kama kuna ni uvumilivu, yaani mtu amefanya hii mambo ya ufisadi na hakuna hatua inachukuliwa, hiyo ndio inaeneza ufisadi. Tumefika katika kiwango Kenya hii ambaye ufisadi sasa imekuwa ni kama kawaida hadi ya maisha. Mtu ameiba na kija namna hii, yeye inakuwa sasa yeye ndio ni shujaa. Yeye ni shujaa. Yaani sasa kama kwa mfano walirudisha hii mambo ya harambee. Wakati tulikuwa na Kibaki tulipiga marufuku harambee. Maana harambee ni msingi ya ufisadi. Mtu anakuja pale ameiba huko pesa, ufisadi ni wizi tu. Na akitoa hapo ni anapigiwa, anashangiliwa. Hakuna mtu ambaye anauliza huyu jamaa ametoa wapi. Sasa ile ambaye ameenda pale, anaenda yeye ni mwembamba kama sindano. Baada ya mwaka mmoja, miaka mbili, amefura kama kupe ambaye pia amefyonza damu ya ng'ombe sasa. Sasa yeye anakuwa, yeye ni mtu mkubwa. Magari makubwa kubwa, ile four wheel drive iko pale. Amejenga nyumba pale, imekuwa kama palace. Katika ile soko ya Reserve hapo amejenga nyumba ghorofa sijui ngapi. Huyu mtu mwingine amenunua hata helikopta. Sasa anakuja naye. Katika hii shule ameenda, amekuja basi ya shule, amepatia watoto. Pande ile nyingine grupu ya kina mama, amepatia grupu ya kina vijana, pesa pande hii. Kila mahali wakitembea ni yale nini masanduku, briefcases. Na ile ma four wheel drive si ngapi. Hakuna mtu anauliza huyu mtu hii pesa anatoa wapi? Hata kama una biashara kama ya Safaricom, huwezi kuwa na pesa kiasi hizo. Lakini sasa ukianza kama inatoka kule juu, watu wanaona wale wa juu wanachota, sawa chini vile vile wanaanza kuiga hapa chini. Sasa kwa hivyo ufisadi imekuwa mbaya. Sasa hiyo pesa wakishatoa, sasa hazina ya serikali imebaki haina pesa. Ndio sasa naona bei ya bidhaa inapandishwa sasa ili kuokota ushuru. Kwa mfano hii serikali ya Jubilee, shida ambayo imekuwa nayo ni shida ya Kukopa pesa kutoka nje kwa gharama ya juu. Hiyo ndio kitu ambayo sisi na Kibaki hatukufanya. Na hiyo yote imefanywa katika kipindi ya kwanza ya Jubilee 2013 mpaka 2017. Yale ambayo mnalipa sasa ilifanyika katika hiyo kipindi. Wamekopesha, sisi tuliwacha kama deni ilikuwa chini. Ilikuwa ni trilioni 1.9 hivi. Sasa imefika zaidi ya trilioni 7 na kitu, inaelekea 8. Hiyo mkopo. Na huwezi kujua hiyo pesa ilienda wapi. Tena walikuwa wanakopa sio kama sisi tulikuwa tunakopa long term ambayo iko na grace period moratorium, alafu vile vile interest rate iko chini. Lakini hawa walikuwa wanakopa short term high rate interest rate. Sasa malipo inakuwa inaleta shida. Kwa mfano ukichukua hii nini SGR railway hii, sisi ilikuwa ni mradi yetu. Hiyo ilianza wakati yangu. Sisi ndio tulifanya feasibility study. Sisi tukaweka ma engineers wakafanya. Mimi nilikuwa na co-chair hiyo kamati ya SGR na waziri mkuu kule Uganda. Ilikuwa itoke Mombasa hadi Kampala. Lakini baadaye ikawa Waganda walikuwa wana sita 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 sita. Nikamwambia Kibaki tuchukue Mombasa Nairobi kama mradi ya Kenya. Na tukaweka watu na tukafanya feasibility study, tukafanya ni tendering mpaka tukapeana kandarasi kwa kampuni moja. Wakati tulikuwa tunatoka ilikuwa gharama bilioni 2.7 dola, $2.7 billion, yaani bilioni laki mbili, bilioni 250 wakati ile ya shilingi ya Kenya. Walipoingia hawa jamaa wakati ile wakafutilia mbali hiyo cancel hiyo tender, contract, wakaretender. Baadaye wakaaward kwa hiyo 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 kandarasi, lakini ilikuwa imepanda kwa mpaka 3.6 billion, yani karibu bilioni 1 zaidi. Ikapanda ikafika 4.3 mpaka karibu 5. Kwa hivyo ikawa kama ni maradufu, 2 times ile ambayo tulikuwa tumeweka kama Grand Coalition. Itare ndio haya yote ndio yameleta hizi hasara ambayo inafanya bidhaa iende juu. Sisi wao walileta hiyo bill katika bunge na wao wakalia ati wanataka hii iwekwe hapo. Ilikuwa ni pande ya Jubilee. Sasa sisi tulikuwa kama ODM tuliulizwa ati hii serikali iko kwa hali ya hatari, kama hii ijapita serikali itakuwa na shida kulipa madeni yake. Okay? Hiyo ndio sababu. Lakini sisi tumesema sio sawa. Kwa sababu mimi nilitoa amri juzi kwa watu yangu na kamati ya kwamba hiyo kitu, hiyo bei ya mafuta irudishwe chini. Na mimi nilisema itarudi chini juzi, wiki jana nikasema itarudi chini karibuni, kama si wiki hii ni wiki ijayo.
Okay. Asante sana Prime Minister. Niruhusu nikuulize mambo ya siasa kidogo, muungano ya 2022. Tumeona hivi karibuni mmefanya mikutano mbalimbali.